Achane na Kibe kabisa. Hiyo nguvu yenye ako nayo kurudishia Kibe anafai kuwa nayo wapi? Kwa nyumba na bibi yake. Na kitu nilikasirika ni juu ya Thee Pluto. Utakuja kuambia je mtu wangu ati hajatairi akili na chini. Hiyo ni kumaanisha nini? Kweli Kibe ashaimkula ama?
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi nafanya ni amazing zaidi, na asante sana kwa support yenu ambayo mnanipa kila siku, nafurahi sana. Na kama bado hujasubscribe fika kule kwenye channel yangu Lamonike TV, zidi kusubscribe angalau tuzidi kusonga pamoja. Na leo niko na mwanadada fulani ukimwangalia mali safi kabisa, yani kila kitu kiko shwari, yani nikisema mali safi wewe mwenyewe waona bwana. Mambo vipi Mamilo?
Niko poa.
Uko good? Nataka ujitambulishe, useme wewe ni nani. Najua wewe ni brand kubwa, watu wengi wanakujua, so ndio maana hata nisingetaka niseme jina lako, ujiseme mwenyewe, useme wewe ni nani.
Mimi naitwa Manzi wa Nairobi. Yeah.
Wewe ni Manzi wa Nairobi. Na ulikujaje na ile jina wa Manzi wa Nairobi?
Juu kukuwa na mtu anajiita hivyo, so nika grab the name. Yeah.
Na nimeona tetesi mingi sana kuwa mlikuwa mna date na Jude Magambo. Unajua mwanaume fulani ambaye anaitwa Jude Magambo.
Kwa sana na yeye kitambo sana. Yeah.
Lakini nasikia kuna tetesi fulani nilisikia ati kitu gani ambacho maybe kilifanya mkakosana naye?
Hata sitakangi kuongelelea hiyo story. Juu nikisema imeisha iliisha. Ha. Sirudingi reverse.
Okay, ni vizuri. Na ulifanyaje kuja na jina Manzi wa Nairobi?
Ndo nimekuambia hiyo jina nilikuja kugrab mimi mwenyewe ikuwa na mtu, nikaona kuna mamanzi wa Kibera, Kisii, bla bla. So nikaona kuna mtu anajiita Manzi wa Nairobi. Yeah.
Okay, umenikumbusha kitu moja kwanza. Kuna wakati fulani sana nilikuwa naona mnapigana vijembe sana na Manzi wa Kibera, sijui issue ilikuwa gani pia.
Kibera. Kibera amesema siku hizi nampea pressure.
Pressure gani? Hebu jielezee.
Nimekuja kama nimeingia industry vibaya sana.
In short, yani unakuwa kama unaua show kabisa, yani unaua show kabisa. Na ni kuna vitu fulani ambavyo watu wanazungumza, si vyangu, lakini pia mafans na nini nini wanasema kuwa kuna vile yani unajidegrade sana, unakuwa kama unajipunguzia sifa, unafanya vitu ambavyo sio wengi wanapenda vitu ambavyo unafanya.
Okay.
Unawaambiaje mafans na watu kama hao?
Wacha nikwambie, kwa hii industry kuna wanakupenda na wenye wanakuchukia. So mimi nafuatanga kwa wale wenye wananipenda, wenye wananichukia na wasema wewe endeleeni. Hivyo ndo nakuanga. Yeah.
Okay, ni kando na hapo, ngoja nizungumzie hapo hapo. Ni changamoto gani maybe unapitia ukiwa kama Manzi wa Nairobi, ukiwa kwenye industry ya Manzi wa Nairobi?
Okay. Mimi hakuna changamoto yoyote nimepitia. Juu mimi nikiona place napewa pressure najitoa. Staki. Juu I'm too young to have pressure. Yeah.
Nataka nikuulize tu swali la kizushi tu, swali la kijingajinga, lakini nataka tu nijibu genuinely, sawa? For example, kutoka 2022 ianze, umedate wanaume wangapi?
Kai. Mi hakuna kudate nimedate aki. Mi hata jo swali zingine mi hizo sijaiulizwa.
Okay, ndio maana nakwambia ni swali la kizushi tu na kuuliza.
Juu the interview told me to do, it was about Kibe and the Pluto. It was not about those ones.
But I've not told you about Kibe, you're the person maybe unajua tuko kwenye interview, wewe ndo sasa unielezee. So Kibe ana nini?
So hiyo ndo nafanya kitu ya kwanza.
Wewe Kibe na nani?
So mi hizo swali wajua hata nimeshindwa what's going on juu sisikie ni swali yoyote.
Usikie swali lolote, ngoja nikuulize swali simple. Sasa hivi kuna mchumba maybe, uko na mpenzi?
Mbona?
Si nimesikia ukisema sijui ni Kibe, sijui Kibe na ni nani, so sielewi. So Kibe ndo mpenzi wako ama ni nani?
Yeah.
Ulianza kudate lini?
Kitambo sana. Yeah.
Hebu nipigie story vile mlianza kudate mpaka sehemu mmefikia yani.
Hii inakuanga privacy, tujaiambiana right and direct. Yeah.
Na okay, ngoja mimi napenda kuuliza maswali ya kijinga tu na kizushi. Ni mtu mgani kwenye industry ashai kukera kabisa katika maisha ukafeel like, huyu jamaa kama ingewezekana hii channel yake ningeitoa kabisa niitupe huko?
Hakuna, mi sinanga chuki na mtu yoyote na sinanga mtu yoyote mwenye naweza kera.
Hakuna mtu ushaimkera kabisa?
Hakuna.
Hata Jude Magambo mwenyewe.
Mimi hata nimechoka, nasikia kukaa sasa. Nimechoka aki.
Unajua mimi nauliza maswali ambayo si magumu sana, ni vile wewe mwenyewe unayachukulia kama ni magumu sana. Na samahani kidogo kama nimekukera kwa maswali yangu, lakini pia
Ni kuchoka, nimechoka. Wajua mimi nimeshinda interview. Ikifikanga masaa kama saa hii, by the way mimi siwezi kudanganya. Hata director mwenye ako nyuma anajua. Ikifikanga masaa kama saa hii sifanyangi interview juu nakuanga nimechoka. Juu hata ukiniuliza maswali sita concentrate.
Okay, samahani kidogo sababu imefika muda ambao maybe wewe mwenyewe upendi kufanya interview na samahani kidogo, pia ni kazi, wakati mwingine pia inaenda vile wewe mwenyewe hujapanga, si ndio? Sasa mimi nataka, unajua ni vizuri tena nirudi hapo kwa Kibe. Umesema Kibe ni mpenzi wako na hutaki kutuelezea. Unajua ni afadhali waambie wengine wajue kabisa huyu msee, huyu msee.
Kibe ni mtu wangu kutoka kitambo, hata akiwa kwa Kiss FM.
Yeah.
Na kitu nilikasirika ni juu ya Thee Pluto. Utakuja kuambia je mtu wangu ati hajatairi akili na chini. Hiyo ni kumaanisha nini? Kweli Kibe ashaimkula ama?
So hicho ndo kitu ambacho kimekukera.
Ndio ajue. Ndio akuje kujua ati hajatairi. Hiyo ni kumaanisha nini? Yeye mwenyewe Kibe ako na ndevu ya ana. Yeye ni mtu, tuseme ni kijana ako 19 years.
Yeah.
Hata sijui wasichana wanamcrushianga nini. Hakuna kuka. Wewe una crushia sura ya mwanamke.
Lakini kuna wale watu ambao wana test yake pia, usije ukawa kama
Test yake gani? Wacha nikwambie, kuwa na heshima, watu wakupe heshima. Pluto nilimkosea heshima kutoka ile siku anafanyango interview ajibu venye inafaa. Anajibisha watu vibaya. And I hate that. Ndio maana nilisema change before changewe. Hivyo ndo nilisema. So hiyo ati juu mtu ni huyu mtu ametoka hapo kukuinterview, amelipa fare kutoka mbali. Na wewe mwenyewe si ndio unakuja unawabuku wa kuinterview, ama wewe wenyewe unataka kukuinterview. Jibu maswali, pesa kidogo sifanye uringe.
Lakini mimi nafikiri tulikuwa tunazungumzia Kibe na mbona umefika kwa mambo ya interview Mamilo.
Naongea. Ehe, nimeongea hivyo kwa zote, imfikie. Interview zote zimfikie. A change before changewe. Usijibishe mtu vibaya juu ya swali yenye amekuuliza.
Okay, sasa mimi unajua Yeah.
Na kitu ingine ni aachane na Kibe kabisa. Hiyo nguvu yenye ako nayo kurudishia Kibe anafai kuwa nayo wapi? Kwa nyumba na bibi yake.
Okay, so nimekuelewa vizuri sana na mimi ningependa sana uzungumzie mambo na Kibe peke yake, mambo na wengine ambao wanafanya interview. Samahani kidogo because pia ni kazi na maybe wako very comfortable.
Mimi naongeanga hivyo. Mimi sitaki kujua ni kazi kama juu si ni interview nafanya. I must say the truth. Kama hii interview itaweza, mimi najitoa kwa interview. Mimi nakuanga hivyo, sibembelezi. Yeah.
I guess ujumbe umemfikia na pia ni vizuri kuongea kilicho moyoni mwako, na mafans wa Thee Pluto msije mkachukulia kama mimi ni mchonganishi. Hapana, unajua kila mtu ana ile haki ya kusema kile kitu ambacho kiko moyoni mwake. Amesema asingilie Kibe ndo waweze kuelewana, na Kibe ni mpenzi wake. Si hivi ni kweli? Hivi ni kweli na ni nini? Utaweza nionyesha chat ambazo mna chat na Kibe kwanza ndo niamini? Ama ni private?
Sasa nikuonyesha vitu zenye na chat na mtu wangu, kuna vitu fake kuona hata picha. Yeah.
Anyway, asante sana kwa muda wako Mamilo, na asante kwa kupiga mchongo na mimi, na asante sana sababu umekubali tufanye kazi pamoja, tupige interview. Na I guess Thee Pluto tutamfikia, na pia mafans wasije kaa kama mwanamke anachoma sana, pia na ile hali ya kusema kilicho moyoni mwake. Ni kitu gani utaweza mwambia Kibe mpenzi wako?
Okay, Kibe sina kitu ya kumwambia juu naongeanga naye kwa simu.
Huwezi mpatie ujumbe wote maybe vile unampenda angalau in public.
Okay, nampenda. Hata mwenyewe anajua nampenda.
Ujumbe gani utampatia Thee Pluto sasa?
The Pluto, change before uchenchiwe. Ongea vizuri na watu wakikufanya interview. Usiongeleshe watu rude. Yeah.
Okay, asante sana kwa muda wako Mamilo, na nimefurahi sana kupiga story nawe. Tutazidi kupambana na tutazidi kupiga mengi zaidi pamoja.
Haya.
Bye. Wanangu wa nguvu, nimekuwa na mshikaji fulani, mwanadada fulani ambaye amefungua roho yake na amesema mambo mengi sana ambayo mimi hata mwenyewe sikuwa nategemea atayasema. Lakini pia ni vizuri pia kufungua roho, na kama imewakera mafans tafadhali. Ni kawaida ya ubinadamu na wote hatufanani, na pia yeye ametoa uamuzi wake kilicho moyoni mwake, vile pia Thee Pluto alitoa kilicho moyoni mwake kumwambia nani Kibe. Anyway, mazee, zidi kusubscribe kwenye channel yangu angalau tuzidi kusonga pamoja, tuzidi kusonga pamoja, tufike far zaidi. Pull up maze.